Kuna mimea mitatu ya hatari uijue: avocado, kuna maparachichi, sijui Kiswahili tunahitaje, Wasambaa wenzangu wanajua, anaitwa vidobweko. Ile mbegu ya kidobweko unaisaga ule unga wake, hiyo moja. Alafu kuna mti unaitwa mremela, una majina matatu, au unaitwa muegea. Acha yale magome, kuna ule mzizi wake. Hivyo vitu ukivipata hivyo ukamiksi na vitu kama alkasusi, kama mdalasini na vitu kama sita hivi, ukimiksi ukatengeneza kitu kimoja kinaitwa amradhu batnia, maradhi ya vidonda vya tumbo. Kuna yule mkorofi H. pylori ambayo unakuta ishu ya michubuko tumboni, H. pylori habari yake kubwa sana. Basi hapa anasema kama kuna mtu ana madonda, kwanza mtu mwenye gesi hana nguvu za kiume, mtu mwenye kupata choo kama chambuzi hana nguvu za kiume, mtu mwenye madonda ya tumbo hana nguvu za kiume, na kama ni mwanamke hana testi katika tendo la jimai, mwili ushapoteza network. Sasa hatari iliyokuwepo inatengeneza gesi kali. Ile gesi ikipita kichwani, utaumwa na kichwa, utazunguka dunia nzima. Maradhi ya kichwa hayaponi, lakini ni gesi. Ikipita kwenye mishipa ya moyo, unaweza kusema unapooza sasa hivi, mkono unakufa ganzi, unauma we, moyo unauma mpaka kama unafyatuka, kumbe ni madonda ya tumbo. Ikipita gesi kwenda chini, unapata maradhi ya hemorrhoid. Sasa yale maradhi ya hemorrhoid unaanza kutibu bawasiri haziponi, kumbe ishu yako we ni madonda ya tumbo. Sasa vitu hivyo vilivyochanganywa na ziada, dawa hii bwana, nimeitengeneza hii dawa. Hii dawa nimeitengeneza, ushahidi wake nimetibu watu wengi sana, mpaka wa karibu, sio watu wengi sana, walokuwemo humu humu tulokaa hapa wengi.